Habari gani mwanafamilia wa Together Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko na Karima Story bwana. Karima Story naona tena ameweza kumvaa tena Zari bwana.
Kama kawaida yake hawezi. Na watu wakasema kwamba bora, walisema kwamba bora ameondoka tutapumua, lakini kashaondoka, lakini bado watu hawapumui. Karima Story bado kule kule, yani hawezi kaacha.
Kule kule wanamfuatilia.
Kwa ndo kawaida yake na tushazoea. Kali ni mtu ambaye anaongeaga sana mengi kuhusiana na Zari the Boss Lady, na Zari pia anamfahamu Karima Story kwamba kuna kina Kali, si kuna kina nani, kwa maana yake Zari mwenyewe anawafahamu, wanamuongeaga sana vitu kama vile. Kwa hiyo Kali ataendelea kumwongea Zari na sio na hatochoka, hata kama kiama nchi, hata kama akienda Ujerumani utasikia tu nasikia amehama.
Na hatochoka.
Kwa hiyo yani Kali ni kawaida yake, inabidi tunaishi naye.
Sasa jana tuweze kukuletea taarifa kwamba Zari the Boss Lady aliweza kuongea kwamba yeye pamoja na KingBae waliweza kuachana kwa sababu unajua kuna watu ambao wanaingia katika maisha ya mtu baadaye kunatokea hapo kutokuelewana na wanaachana. Hiyo haki inatokea, lakini kipindi cha nyuma Zari alishagatoa sababu kabisa kwamba King Bae alishindwa kumudu gharama ambazo Zari anatumia, akawa anazihitaji.
Kwa nini waliachana? Kumudu gharama alikuwa anazihitaji. Yeah.
Kwa hiyo ikabidi akimbie.
Akasema yani kishikaji yani.
Kishikaji tu.
Wako maana yake akasema hapana, kiukweli unajua mimi nilivyokuona, mimi nijua labda fresh tu, labda ni mzuri tu yani ambaye huna magharama kama haya yote haya unatumia hela nyingi, hapana.
Mwanamke fulani simple.
Sasa kwa sababu ni hivyo mimi siwezi, tuachane tu kishikaji. Kweli akawa wamefikia eti wanaongea tu kama kawaida.
Na anasema kwamba wanapigiana simu na nini wanafahamiana. Sasa Karima Story akapatia interview na kuja na kuandika kwamba mbona I'm not, I'm not zimekuwa nyingi. Sema kama alikuacha au KingBae ni alikuwa ni kwa ajili ya kumrusha roho Diamond. Sema ukweli. Sema kama alikuwa
Kama alikuacha au alikuwepo kwako kwa ajili ya kumrusha Diamond, kwamba na mimi sasa hivi ni unajua kuna tabia za wanawake wa hivyo kwamba anakuwa umeachana naye alafu anabidi naye atafute mtu wa kureplace, aonekane kwamba hajafanyaje, hajachalala, yani maana yake hana mtu, yani akaishiwa soko, maana yake bila mimi asinge hajapata mpaka sasa atoka mtoka kwangu hajapata mtu.
kwa ajili.
Kwa hiyo inabidi uwe naye ili kumtetemesha yule mtu mwingine.
Na kuna wanaume pia wa hivyo.
Na wanaume pia tupo. Unakuta mwanaume ameachana na msichana, inabidi atafute mwanamke yeyote, au kama ni kumposti mtandaoni, kama hata nikufanyeje, kama anavyomwongea bwana Uchebe kwamba Uchebe kaachana na Shilole, kamchukua Agnes, na Agnes sio mtu wake, ni kiki, ili tu kumrusha roho Shilole, lakini usiku anakuwa anaenda kulala kwa mshikaji wake. Maneno ya watu hayo.
Sasa kwamba akaendelea kwa kusema kwamba Karima Story kwamba ndo maana alikuwa anamficha ficha sura na yule mbunge sijui waziri yuko wapi leo?
Hatari sana.
Komenti za watu hapa zimekuwa ni nyingi mno. Huyu hapa anasema kwamba mbona Korosho hujamposti leo? Nasikia kesho naye anapata tuzo ya mvuta sigara bora Afrika za Yesi. Kwamba kampuni ya Yesi inampa tuzo.
Ya Yesi inampa tuzo.
Huyu mwingine anasema kwamba when they ask you about your ex, I'm not, I'm not, I'm not, I'm not, I don't know. Ndo zinakuwa nyingi. Kwamba pale ambapo wanakuuliza kuhusiana na
Wanapomuuliza kuhusiana na mtu wako wa ulioachana naye, mpenzi wako
I'm not, I'm not, I'm not, I'm not, I don't know, zinakuwa ni nyingi.
zinakuwa ni nyingi.
Anasema kwamba mwangalie Nyanya Rukia tu kwa macho yake utaona kuna kitu, sijui amegundua nini. Kwa sasa kwamba anasema kwamba najua watu watasema Hamisa akamchukua pia KingBae, ila bibi anateseka kupata mume huyu. Eti watu wetu watakuja kusema eti Hamisa pia watakwamba hapo mbeleni watu watakuja waseme kwamba Hamisa huyo yuko na KingBae.
Alimchukua KingBae. Unajua ni hatari.
Hivi vipi kitokea hiyo?
Unajua Hamisa bana, kuna picha ambayo wao wanazipost ile timu Zari. Picha ambayo kapiga picha na bla zake na Zari the Boss Lady. Alafu tena kuna picha kapiga na aliyekuwa mume wake na ni Ivani. Alafu tena kuna picha ambayo kwenye ile Salome ya Mondi. Alafu anasema kwamba yani huyu mwanamke huyu aishaamua kumvaa Zari toka zamani. Kila sehemu yupo.
Huyu hapa anasema kwamba shida yake ni kupenda kulea kwamba shida yake ni kupenda kulea vibenten Na hizo kilomita zake zilizosonga. Anasema atafute rika lake atapata mume.
Saizi yake. Tayari sana.
Anasema kwamba hawezi kutafuta rika lake kwa sababu hajakubali amezeeka.
Bado kijana.
Sasa kwamba Zari utajua akidanganya mdomo wake unaenda upande. Hamna kuolewa na KingBae wala King Dubu. Anasema kwamba hamna kuolewa na KingBae wala King Bubu. Huyu bibi alijioa na kutaka kumrusha roho Mondi, but it backfired. Anasema kwamba eti Zari akidanganya mdomo wake unaona Unaenda pande pande.
Unaenda pande pande.
Lakini naga naongea hivyo.
Ila watu. Lakini sasa kumbe ukimwona anaongea mdomo unaenda pande unajua anadanganya.
Anasema kwamba sasa hapo unataka Diamond ajue hana mtu.
Kwamba sasa hivi
Kwamba sasa hivi niko single.
Kwamba KingBae alikuwepo na Ameshatoka.
ameshatoka. Huyu hapa anasema kwamba huyu dada ni muongo jamani. Sema hizo hela ndio zinamfanya aonekane mkweli kwa Watanzania maskini. Na kufikiri Diamond hawezi kumuoa Zari, kwamba anasema kwamba okay, maskini wa kufikiria. Okay, anasema kwamba pesa zake zinamfanya aonekane mkweli kwa Watanzania maskini wa kufikiri. Diamond hawezi kumuoa Zari maisha yake yote, kwamba Diamond hawezi kumuoa Zari maisha yake yote. Sema ameona anafaa tu kuwa mama wa watoto wake, lakini si mke wa maisha yake. Mabinti mjue kutofautisha kuwa mke wa maisha na mama wa watoto wa mwanaume. Anasema kwamba si kila mwanamke mzuri anaweza kuwa anasema kwamba si kila mwanamke mzuri anaweza kuwa mke wa kufa na kuzikana, ila kuna wanawake wanafaa kuwa walezi wa watoto tu.
Huyo ni mshikaji wa mwanamke?
Huyu ni anaitwa Vanesh, mwanamke huyo.
Mwanamke huyo.
Anasema kwamba wanawake mjue kutofautisha.
Kutofautisha, sio kila mwanamke anaweza kawa ni anaweza kawa wife material, akawa ni mwanamke wa maisha.
sio kila mwanamke mzuri ni wife
Wengine ni wanawake kwa ajili ya kulea watoto.
Wanasema kwamba aliyekwambia na shida ya ndoa ni nani? Au na kisha kwamba au na kisha Diamond bado ana raha nyingi. Hata huyo Tanasha si ni mdogo bado, ila walishindana. Okay, huyu hapa anasema kwamba kwani aliyekwambia Zari anahitaji ndoa ni nani? Na Diamond bado ana raha nyingi, kwa sababu hata wa umri mdogo bado alishindana.
Waliachana.
Kusema ana raha nyingi bado kwamba anafanya starehe.
Anafanya starehe.
Okay. Sasa kwamba kwenda zako na Pugi wenu mwambieni hawezi kuolewa na Diamond hata ahame nchi. Kuna sasa kwamba aliyekwambia Pugi ataingia kwa nyumba ya Diamond ni nani? Anasema kwamba huyu mwingine sasa kwamba hakuna mwanamke aliyetamani kuitwa mke halali wa fulani, kwamba hakuna mwanamke asiyetamani kuitwa mwanamke halali wa fulani. Anasema kwamba usisahau kuwa kuna usemi usemao kianzacho kwa mbwembwe na bashasha kinakwisha kwa majonzi na simanzi. Mtu mwenye furaha sana huwa karibu na hasira sana, na mtu mwenye huzuni sana huwa karibu na busara sana.
Sehemu hizo.
Ana maana gani huyu? Kwamba
kianzacho kwa mbwembwe na bashasha kama zote mara nyingi kinaisha kwa majonzi.
Ana maana gani sasa huyu?
Yaani kitu kwa maana kama Zari kwa mbwembwe, kwa lazima wamekuja kuishia sehemu kila mtu anakuwa na majonzi, furaha
walianza Huyu atakuwa anamtetea Hamisa kwamba Hamisa walianza kwa huzuni, lakini
atakuja kuishia sehemu nzuri. Huenda, lakini
weka komenti yako hapo chini, sitopita nao na tukuletea tena baadaye kwa taarifa nyingi zaidi.